Wa vijana Chama cha Mapinduzi UVCCM Chuo Kikuu cha Iringa na Mkwawa washiriki katika usafi eneo la makaburi ya Makanyagio mkoani Iringa. Hospitali ya Al-Shifa ya Gaza yasalia magofu. Mbio za ubingwa ligi kuu ya Uingereza za pamba moto. Habari za kutwa mtazamaji wa UoI Digital. Ni matumaini yangu u mzima na buheri wa afya. Karibu katika taarifa ya habari, utakuwa nami Eda Mwanansolo. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Chuo Kikuu cha Iringa na Chuo Kishirikishi cha Mkwawa pamoja na uongozi wa kata ya Mkwawa umefanya usafi katika makaburi ya Makanyagio, kwani maeneo hayo yamekuwa hayatiliwi maanani katika kufanyiwa usafi. Kwa taarifa zaidi tuungane naye Emmanuel Masuza.
Akizungumza na UoI Digital, diwani wa kata ya Mkwawa Amri Kalinga ametoa pongezi na shukrani za dhati kwa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM kwa kushirikiana na wakazi wa kata hiyo katika kufanya zoezi la usafi wa eneo hilo.
Wakaona ipo haja ya wao kutoka kuja kwenye mitaa yetu kufanya operation ya usafi. Mimi walinialika kwenye vikao vyao, nikawaambia mmebuni na mmefikiri jambo jema sana la kutoka kwenda kwenye jamii kwa lengo la kufanya usafi ili Mkwawa yetu iwe safi. Kwa hiyo niwapongeze sana UVCCM kwa ubunifu wenu, mjipigie makofi. Lakini sina maana kwamba sisi wananchi wa kawaida hatukuwa na ubunifu, hapana. Na sisi wananchi tulivyoelekezana kwamba tuje hapa, tumekuja, na nyinyi mjipigie makofi, mjipongeze.
Naye mwenyekiti wa UVCCM tawi la chuo kishiriki cha Mkwawa amesema kuwa tukio hilo limekuwa na tija kadhaa wa kadhaa, ikizingatiwa kuwa maeneo ya makaburi mara nyingi huwa ni maeneo ambayo husahaulika kufanyiwa usafi na jamii husika.
Kwenye hili tukio la kufanya usafi hasa maeneo haya ya makaburi ni maeneo ambayo watu wengi wanakuwa wanayasahau, lakini kimsingi ni maeneo ya msingi kabisa ambayo tunatakiwa sisi kama vijana au sisi kama Watanzania tushirikiane kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kama tunayafanya maeneo kuwa masafi.
Sambamba na hayo, katibu wa UVCCM tawi la chuo kishiriki cha Mkwawa amesema uzalendo ndio kipaumbele chao katika utendaji kazi na ndio maana wameweza kufika katika eneo la Makanyagio kwa lengo la kushiriki na jamii inayozunguka eneo hilo katika zoezi la usafi wa makaburi hayo.
Kwanza tu ni kuwaonesha watu umuhimu wa kufanya usafi katika mazingira kama haya ambayo yanasahaulika, kwa sababu hili ni eneo la makaburi. Sasa eneo la makaburi imekuwa ni mara nyingi huwa kama linasahaulika. Watu wanafanya tu usafi maeneo ya biashara, lakini wanasahau maeneo kama haya. Lakini
Matukio ya ukatili mkoani Iringa yaliyoripotiwa kwa mwaka wa 2023 yaongezeka kwa wanaume wengi kukumbana na ukatili ikiwemo kupigwa, ukatili wa kingono na ukatili katika masuala ya kiuchumi. Christina Mbwambo ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza na UoI Digital ofisini kwake, afisa ustawi wa jamii ofisi ya mkuu wa mkoa wa Iringa, Asheri Mdalila, amebainisha kuwa kwa mwaka 2023 takwimu zinaonyesha kwa matukio yaliyoripotiwa kwa wanaume ni asilimia 27, wanawake ni asilimia 17, huku watoto ikiwa ni asilimia 11.
Mkoa wa Iringa kuna asilimia 11 ya watoto ambao wanafanyiwa ukatili dhidi ya watoto. Wanaume wengi wamekuwa wakinyanyasika miaka mingi, lakini kwa mkoa wa Iringa sasa hivi tuna asilimia 27 ya wanaume ambao wameshajitokeza na
Taarifa yake Christina Mbwambo inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi. Kupanda na kushuka kwa hali ya soko la fedha za kigeni nchini imekuwa kawaida hivi karibuni kutokana na takwimu ya fedha za nchi mbalimbali kubadilika kila siku. Mwanahabari wetu Mary Jacobo ametuandalia makala fupi.
Hali ya soko la hisa za fedha Tanzania kwa siku ya leo zipo kama ifuatavyo, ambapo kiwango cha chini kabisa cha sarafu ya dola moja ya Kimarekani kinanunuliwa kwa shilingi 2540 na kuuzwa kwa shilingi 2566, huku pesa ya euro inanunuliwa shilingi 2754 na kuuzwa kwa shilingi 2783, na kwa upande wa pounds moja ya Uingereza inanunuliwa kwa shilingi 3209 na kuuzwa kwa shilingi 3242.
Asante sana Mary Jacobo kwa habari za biashara na uchumi. Tupate mapumziko mafupi. Naam, tumerejea tena mtazamaji wa UoI Digital. Hii ni taarifa ya habari na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa. Kufuatia operesheni ya kivita ya Israeli katika hospitali ya Al-Shifa iliyopo eneo la Gaza imesababisha uharibifu wa hospitali hiyo na kuacha magofu. Lameki Kigahe ana taarifa zaidi.
Kufuatia operesheni ya kivita ya Israel katika ukanda wa Gaza ambayo imesababisha uharibifu wa hospitali ya Al-Shifa na kuacha magofu katika hospitali hiyo. Vita hivyo vimesababisha vifo na majeruhi pamoja na kusababisha uharibifu wa majengo mengine yaliyozunguka hospitali hiyo. Aidha, Wizara ya Afya imesema kuwa kutokana na vita hivyo vya takriban wiki mbili, kiwango cha uharibifu ni kikubwa sana katika hospitali hiyo na pia idadi ya vifo na majeruhi nchi nzima kuongezeka. Hata hivyo, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema Jumapili kwamba ameidhinisha mpango wa operesheni ya kijeshi kwa mji wa eneo la Gaza ambapo wananchi kwa sasa wanapata tabu kutokana na vita. Pia ametaka mateka kuachiliwa huru.
Asante sana Neema Milton kwa kukamilisha habari za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa na makala ya michezo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa na makala ya michezo inayoangazia mbio za ligi kuu ya Uingereza itakayosoma kwako na Hassan Shabani. Nikusihi endelea kuwa nasi.
Katika ulimwengu huu zipo ligi kubwa ambazo ni pendwa na zina hadhi kubwa sana. Miongoni mwa ligi hizo ipo ligi ya Uingereza maarufu kama EPL. Kwa viwango vya ulimwenguni, EPL ni ligi ya kwanza kwa ubora duniani kote ikifuatiwa na ligi ya Ujerumani maarufu kama Bundesliga. Pia EPL licha ya ukubwa wake ni miongoni mwa ligi yenye ushindani na upinzani ambao hubadilika badilika, yaani bingwa anaweza kuwa yeyote yule, tofauti na ligi kama La Liga na hata ligi nyingi za Afrika kama vile Ligi Kuu Tanzania Bara maarufu kama NBC. Katika kinyang'anyiro cha ubingwa kwa misimu mitatu imeshuhudiwa ubadilishanaji wa kinyang'anyiro hicho kati ya Liverpool na Manchester City, ambapo Manchester City ameweza kuchukua ubingwa huo kwa mara mbili mfululizo na Liverpool akichukua kwa mara moja. Lakini kwa msimu huu wa 2023-2024 mbio hizo za ubingwa zimekuwa ngumu sana, na hii ni kutokana na timu zote kujiandaa vyema hasa katika kuhitaji kulinda nafasi yake. EPL mpaka sasa ipo mikononi mwa Liverpool ambaye anaongoza kwa jumla ya alama 67 ikifuatiwa na timu ya Arsenal yenye alama 65 na nafasi ya tatu ni Manchester City yenye alama 64, na timu zote hizo zinakuwa zinafungana kwa kuwa zimecheza michezo 29 kwa kila moja. EPL ina jumla ya timu 20 na kila timu inatakiwa kucheza michezo 38. Swali kubwa ni kuwa kwenye mbio za kilele hicho cha ubingwa kati ya majayanti hao watatu ni nani anaweza kutetea ubingwa huo kwa kulinda michezo waliobakiwa nayo. Mwisho, ukiachana na top 3 ya wanaowania ubingwa huo, pia zipo timu tatu ambazo zipo kwenye hatari ya kushuka daraja ambazo ni Luton Town, Burnley pamoja na Sheffield United ambazo pia zimesaliwa na michezo michache kuelekea Kutamatika kwa msimu huo wa EPL. Mbio za sakafuni siku zote huwa zinaishia ukingoni. Mpaka kufikia hapo ni mwisho wa makala hii.
Kabla ya kuhitimisha habari, tupate msamiati wa leo unaoletwa kwako na Mwanahija Masali.
Leo tena nikukaribishe kwenye kipengele cha msamiati wa leo, na leo nimekuletea msamiati vuaza wenye maana ya pika kwa mtindo wa kuchemsha. Moja kwa moja ningependa tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kwa kutumia msamiati.
Msamiati wa leo ni vuaza. Kwa kutunga sentensi kupitia msamiati huo, napenda kuvuaza samaki wabichi.
Kwa leo ningependa kutunga sentensi kwa kutumia msamiati vuaza. Nikirudi nyumbani napenda kuvuaza futari ya magimbi na viazi. Asante.
Na huu ndio mwisho wa kipengele cha msamiati wa leo kwa siku hii yetu ya leo. Na mimi kabla sijatamatisha, ningependa nikuache na sentensi fupi isemayo, jana nimekula kuku wa kuvuaza na alikuwa mtamu sana. UoI Digital TV, tuhabarike kidigitali.
Mtazamaji wa UoI Digital, mpaka kufika hapa tumefika mwisho wa taarifa ya habari kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya chumba cha habari ni kushukuru kwa kuandamana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ulikuwa nami Eda Mwanasolo, nikutakia wakati mwema, asante na kwaheri.